Siku ya leo kuongea na waandishi wa habari ni kutaka kuutambulisha ujio wa albamu yangu mpya ambayo itatoka hivi soon, na ambapo wimbo mmoja ambao unafahamika kwa jina la Nikumbuke nimeweza kuuachia tarehe 16 siku ya Jumapili. Kwa hiyo huko YouTube, kama unaweza kuitembelea chaneli yangu ya YouTube, au nikuombe ndugu mtazamaji na msikilizaji uende kwenye chaneli yangu ya YouTube uandike jina Frida Gari na utaukuta wimbo wa Nikumbuke upate kuuangalia. Na ukishaingia pale kwenye YouTube usiache kusubscribe na kuniachia komenti yako, nifanye nini, nibadilishe nini, niongeze nini ili niweze kuendeleza kipaji cha kumwimbia Mungu. Nina mpango wa kufanya uzinduzi mwezi ujao, labda naweza kusema mwezi wa 9, kama Mungu ataweza kunipa kibali cha kufanya hivyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu muendelee kuniunga mkono, muendelee kunisapoti kwenye kazi zangu za uimbaji. Ndio.
Labda albamu yako ina nyimbo ngapi?
Albamu yangu ina nyimbo 7 ambapo nimeweza kuachia wimbo mmoja kwanza, na huku nikiendelea kufanya maandalizi ya uzinduzi wa albamu.
Kuna wasanii wa injili ambao ama wasanii wa gospel ambao umewashirikisha kwenye albamu yako hii ambao unatarajia kuitoa hivi karibuni?
Hapana, bado sijapata nafasi ya kuwashirikisha waimbaji wengine kwa sababu ya mazingira ya kazi yangu, lakini pia na muda, kwa sababu mimi ni askari polisi kama nilivyowaambia, nina ratiba na kwa kweli ninajitoa, na unakuta mara nyingi mimi huwa naingia studio usiku, mara nyingi saa 3, saa 2 mimi ndo napataga muda ambao nakuwa nimesha kuwa free kabisa kwa kuweza kuingia studio na kuweza kuandaa nyimbo zangu kama nataka kutoa album.
Sawa, na labda mafanikio ya albamu iliyopita ilikuwaje na target zako kwenye albamu hii?
Kwa kweli naweza niseme kwamba kwa kweli nimepata mafanikio makubwa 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 kwenye albamu zangu zote mbili zilizopita. Japokuwa si kazi rahisi, japokuwa nakutana na changamoto nyingi nyingi za kutosha kufuatana na mazingira yangu, lakini niseme tu mafanikio ni makubwa na ninayaona na nyie ni mashahidi. Nikianzia nilikotoka na mpaka nilipofikia, kwa kweli ninaona mafanikio ni makubwa. Mpaka nimefikia hii hatua, naweza kusema Mungu ni muweza kwa kweli.
Labda unaweza kutuelezea kuhusiana na mazingira ya uandaaji wa albamu ya kwanza, jinsi ambavyo ulivyokuwa na uandaaji wa albamu ya sasa, utofauti ulikuwaje? Changamoto zilikuwaje?
Changamoto ya albamu yangu ya kwanza nilikuwa nina wasiwasi. Niliruhusiwa na kamanda wangu, alikuwa anaitwa Kamanda Balo, lakini bado nikawa natishiwa tishiwa kwamba haiwezekani polisi ukaimba, haiwezekani ukafanyaje, lakini Mungu akanitia nguvu na nikanitia ujasiri, nikaandaa, lakini bado nilikuwa sifahamiki kwa yeyote yule mwaka 2012. Na kama unavyojua sisi waimbaji wa nyimbo za Injili tuna changamoto moja kwamba huna manager, huna mkurugenzi, yani unakuwa wewe kama wewe, yani wewe ndo mwandaaji, wewe ndo uandae hela ya kwenda kufanya shooting, wewe ndo uandae kila kitu. Kwa kweli hizo ni changamoto ambazo kidogo nimepitia, lakini namshukuru Mungu ameendelea kunitia nguvu.
Okay, labda uliwezaje ama viongozi wako waliwezaje kukubalia kufanya hicho unachokifanya wakati wewe pia unawajibika kwa upande wa jeshi la polisi? Na kwa imani ya kawaida watu wanaona kwamba ukiwa polisi labda wewe ndo vingine hivi ama changamoto nyingine unaweza kuachana nao.
Nakumbuka ilikuwa si kazi rahisi. Niliomba ushauri kwanza kwa marafiki zangu. Nilitishiwa na kila mtu. Sikupata support, niseme ukweli kabisa, sikupata support ya mtu yeyote ambaye ni polisi akaniruhusu kwamba nenda uimbe nyimbo za Injili. Kila mtu aliniambia utaweza, utafukuzwa kazi, utafanyaje. Nilifunga na kuomba. Nilivyomaliza siku 7 nikamfuata kamanda wangu anaitwa Kamanda Baro, ndo nikazungumza naye. Nikamwambia ninaomba unipe kibali, nina wito ndani yangu wa kutumika na afande Baro, akawa ameniruhusu. Kwa hiyo kwa kweli ni kama alinifungulia njia, ndo nikaanza kutumika kama mwimbaji wa nyimbo za Injili mpaka leo ninakubalika na kila mtu, nakubalika na viongozi wangu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo ulikuwa tayari kwa lolote kama yeye kuomba kuuza ama ilikuwaje?
Unajua kuna mafanikio mengine hayaji kirahisi rahisi. Lazima uwe mbishi wa kitu ambacho unakiamini na kwamba Bwana, mimi nina imani naweza kufanya hiki. Kwa hiyo nilimwambia Mungu, kama mimi kweli nimekubali kutumika, wewe nitangulie. Kitakachotokea chochote, ninajua Mungu wewe ndo utakayekuwa umeamua. Kwa hiyo niliamua kwa chochote kitakachotokea. Yeah.